Katika zile amri 10 ambazo ni za muhimu sana kwenye maisha yetu ya kila siku, hakuna hata moja inayotaka wewe uweze kumkosea Mungu wala mimi, kwa sababu dhambi inatutenga sana na uwepo wa Mungu pamoja na baraka zake. Mimi nakusihi tuache hizo dhambi ili uweze kubarikiwa. Karibu kwenye Busara za Mkimya. Wangenipa nafasi ya kuchagua mtu ambaye nampenda sana, ni wewe ambaye unatazama right now. Hizi picha kali zimepigwa na Jesus Cousin Deluxe OD akishirikiana na Justin Venance, wanamuita Biz, vijana wa busara kabisa. What's popping up today kwenye Busara za Mkimya? Niruhusu niweze kuzungumzia issue ya ukweli. Ten Tenson, that's my dopest name. Asante kwa kuweza kunifuatilia kwenye Instagram kama 10tenson_10. So this time welcome uweze kuzifuatilia Busara za Mkimya kuhusiana na issue ya ukweli. Watu wana cheat sana duniani, wana nao wanageuka masnitch kazini, wanapelekea kazi zinakuwa ngumu sana. Uadui unaongezeka kwa sababu wivu umebebwa kwenye vifua vya watu ambao wanatudanganya kwamba wanapenda kazi zetu. Unafiki mbaya sana kwa sababu inakuwa sio ukweli na sio kitu kizuri kwenye dunia. It's better kuwa real na kuweza kufanya mambo ukisimama katika muhimili wako. Tunajimilikisha sana hii dunia, tunahisi kwamba ni ya kwetu siku zote. Tunasahau matukio ambayo yanatokea mara kwa mara ili kuweza kutukumbusha kuhusiana na uhalisia wa dunia. Haya matukio ambayo tumeyazoea sana, tunayoona kwenye macho yetu, yanatufanya tuamini kwamba kila kitu ni kile kile, kwamba dunia sio mpya. Huu ni uongo mkubwa sana ambao umezidi kuzitafuna akili zetu na kuyafanya mawazo yetu kudumaa. Leo hii ukadondoka mbele za watu, kuna makundi ya watu wawili. Kuna watu ambao watahudhunishwa na kile kitendo na kukupa pole baada ya kudondoka, lakini wakati hao wanaotangaza upendo, kuna kundi lingine la watu watakuja ukucheka kebei pamoja na vitu vingine kama hivyo. Sasa huu ni ukweli ambao mimi nataka ufahamu na uweze kukubali, ili kwamba duniani watu hawafanani mzee, duniani watu hawafanani mamaangu. So lazima tutukubali kwamba ukweli wa watu kuwa tofauti duniani upo tu. Kuna watu ambao watapenda, lakini kuna watu ambao watakuwa wanachukia kile kitu ambacho unakifanya. Bado najiuliza kwa nini mpaka leo nafsi zetu hazitaki kabisa kukubali ukweli. Inapotokea tunaambiwa ukweli na ukosa baadhi ya vitu ambavyo tulitaka kutumia uongo, kuna baadhi ya watu wanahisi kabisa kwamba hatuna bahati, tunabaguliwa au hatupendwi. Kwa nini tusikubali ukweli pale inapotokea hata kama tumevikosa vitu vya msingi? Eyo, ukweli unauma sana. Ukweli unachoma na hata wapiga picha wanaelewa hilo. Ukweli unanyoosha baadhi ya njia ambazo zilikuwa zimepindapinda. I think this is why most of people hate truth. Wow. Kama ingetokea tukaukubali ukweli, kukubali ukweli, haya maneno mawili, kukubali ukweli, ni rahisi sana kuweza kuyazungumza, lakini ni ngumu kuweza kutekeleza, kwa sababu tuna place out ukweli alafu tuna place in uongo. Tunauweka uongo kwenye nafasi ili twende, wakati kama tungeuweka ukweli pale ungetufanya twende, alafu twende pazuri. You get a point, don't get it twisted about this. Kuna makundi ya watu ambayo tumewapa nafasi kubwa sana kuweza kutuambia ukweli: wazazi, walezi, walimu, viongozi wa dini pamoja na viongozi wa serikali, marafiki, lakini pia ndugu. Bad thing ni kwamba ni ngumu sana kwa wao kuweza kutuambia ukweli kwa sababu sijui wanatuogopa au wanahofia kutupoteza. So mimi nataka niwafikishie ujumbe kwamba mwambie mtu ukweli, usiogope kumpoteza, kwa sababu ukimwambia ukweli ndipo utaweza kumsaidia. So mimi nakupa dose nahitaji iwe dawa kwako kupitia Busara za Mkimya, ni kwamba kama hatuambii ukweli kwa sababu tunaogopa kuwapoteza, tunajidanganya sana, hatuwasaidii bali tunaendelea kuwaumiza. So on this one mimi nahitaji tu ujue kwamba hatusemi ukweli kwa sababu wenyewe hatuambii ukweli. Yep, hatusemi ukweli kwa sababu hatuambiwi ukweli. Kama tungefeel yale maumivu ya ukweli, basi na sisi tungeweza kuambia watu ukweli ili tuweze kuwasaidia. Kusema uongo ni dhambi. So I wonder, my sister, my brother, kwa nini dhambi ikukute wewe? Mwambie tu mtu ukweli kuhusiana na yale ambayo anapaswa kuyafahamu, kwa sababu kama ukweli unachoma, kuna vitu ataviacha ambavyo ni uongo. Kama ukweli unanyoosha, basi kuna sehemu ambapo alikuwa amepinda, mimi naamini tu atakaa sawa. Simply ni kwamba hakuna dawa ya kuweza kuondoa uongo isipokuwa kutangaza ukweli. Yep. Hakuna tiba ya kuweza kuondoa uongo kwa mtu isipokuwa kuweza kumwambia ukweli na akajua kabisa kwamba ukweli ni kila kitu, ukweli ndio maisha ya sasa. Mpaka this time kuna watu ambao ukweli unawadai sana kwa sababu tu waliudhurumu ukweli kwa kuweka uongo kipaumbele. So kama uliudhurumu ukweli kwa kuweka uongo kipaumbele, you need to change right now kupitia Busara za Mkimya. Inabidi uweze kubadilika na kufahamu kwamba ukweli ndio kila kitu. Tuambiane ukweli ili tuweze kusaidiana kwenye maisha. Kudanganyana sio kitu kizuri kabisa kwa sababu tunapotezana. Na hizi ndizo Busara za Mkimya kwa siku hii ya leo. Asante kwa kuweza kuifuatilia. Mimi naamini umeenjoy. Niachie comment yako hapo chini, lakini pia Nisaidie kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa sawa na kasi ya busara za mkimya. Thank you Jesus Cousin Deluxe OD pamoja na Justin Venant wanamuita Biz kwa kuweza kusimamia mchongo wa hizi picha, alongside super cool director Papi Chulo wameweza kusababisha hili. My dopest name 1010 Son, ala me on Instagram kama 1010son_10, Facebook kama 1010son. To the next time, mimi nakupenda sana kwa sababu unanipenda pia. Ciao.